The president. You see, kuna mambo kama ningekuwa na kuadvise, unaona hata wakati ulikuwa Thika tena kwa kanisa, wakora wa watu ambaye ni wajumbe na ni wa UDA wakaleta farakati kwa kanisa, eh? Wakalete wakapanga, wanapiga Wamatangi. I don't want to get in that Matangi was good or not good, lakini mambo walipanga kwa kanisa ilikuwa mambo mbaya sana. Wanaweka wanaume wanafunga hiyo vitambaa ya kanisa, watu wako na jeans. Churches, watu wa Mungu waendage na hizo nguo za aina hiyo. Watu wako na kila kitu ya aina tofauti, wanaume mpaka wanafungwa vitambaa ya kanisa. Amwezi kina kanisa, hamukuona hiyo clip? Was it that good? But also I blame the president because rais, wewe ungesimama na useme, "I'm the president of this country. You are my people in UDA, members of parliament na governor nini yote. I'm saying this is not time of politics. Wamatangi is the governor. Wewe Alice na wajumbe hawa wengine, nyinyi wenyewe ni wajumbe. Siasa hata mimi sijaanza, nitaanza siasa yangu 2027. Let's be patient until that time." If you give that statement only, wewe ndio ungebeba credit yote. But when you did not talk anything about it, yote ilisanywa ikawekwa kwako. That's what Kenyans said and that's what Kenyans think. Please, we want you to finish your term. Lakini let's be condemning people who are doing bad. Na hii ninaomba sana hii ya Othaya. Let investigation be done. Kama serikali iwezi fanya investigation hiyo na ishike wachoraji na wale walipanga hiyo mambo, and if the police were involved, wao waseme walikuwa involved na nani, and Kanja Inspector General must come out, huko ni kwao nyumbani, na atuambie the truth. CID, come in, help, kwa sababu tukienda namna hiyo tunaendelea kuchanganya nchi. I will not like any fight between the church and the government. I will not like any fight. Kanisa, nyinyi chukueni jukumu yetu ya kutupeleka.